Ambayo tumeipa neno pamoja, ambayo ni Kenya, Uganda pamoja na Tanzania.
Pamoja.
Leo hii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akizungumza mara baada ya kuweza kuapisha viongozi mbalimbali Ikulu Chamwino mkoani Dodoma, amemkabidhi mkuu wa mkoa mpya wa Arusha CPA Amos Makalla kuhamasisha na kusimamia ujenzi wa miundombinu kuelekea kunako michuano ya AFCON 2027 ambayo inatarajiwa kufanyika jijini Arusha.
Jenga miundombinu na mazingira mazuri kwa ajili ya mashindano ya AFCON mwaka 2027. Kazi kule inaendelea na nataka ukaisimamie vizuri ili kazi hii ikamilike vyema. Lakini jengine ni kwamba kuhamasisha wananchi waweze kutumia fursa hiyo ya AFCON kujiandaa kuja kufanya biashara mbalimbali, lakini kukuza uchumi kwa ujumla wa mkoa wa Arusha. Najua kama Mungu akijalia, ukipata mkuu wa mkoa ambaye tumempendekeza kwa ajili ya jiji la Arusha, yeye ni fundi sana wa shughuli zile za kuhamasisha jiji na shughuli za kuhamasisha biashara. Tutashirikiana mfanye vizuri huko.
Kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuelekea michuano ya AFCON 2027. Manake baada ya chani tu taifa lina jukumu jingine zito kabisa kuelekea kwenye hiyo michuano ya AFCON. Na hii ni siku chache tu baada ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kutolewa kunako michuano ya CHAN 2024. Sasa sababu zimeanza kutolewa na miongoni mwa watu ambao wametoa sababu hizo ni kutoka kwenye benchi la ufundi. Huyu ni Julio Kiwelo ambaye alihusika kiujumla kusimamia timu hiyo ya Tanzania kwenye michuano hii na amekuwa sehemu kwa muda mrefu. Yeye amekuja na kuzungumzia ishu nzima ya kwamba Simba na Yanga ni miongoni mwa sababu ambazo zinafanya taifa letu lisiwe na wachezaji ambao ni shindani, lakini akiamini kwamba kufika hatua ya robo fainali ni mafanikio makubwa sana hapa ambapo tumefikia.
Tunaweza tukapata achievement fulani kwa sababu hatukutegemea kama vijana wetu wangeperform kwa kiwango kikubwa ambacho kimetokea na kupata matokeo tuliyopata, iwapo tulikuwa na kikosi si kipana ambavyo wetu wengine walivyokuwa.
Okay, kwenye hilo bwana kidogo hapa amechinchiwa baharini. Lakini kuna vitu ambavyo kwa haraka haraka kutoka kwa Julio wakati tunaweka mambo sawa. Hii yeye kwa upande wake kwanza kuelekea AFCON, nafikiri tuliweke sawa kwenye hilo. Hii ni kuelekea AFCON ya 2027, kiasi gani yeye kwa upande wake anaiona kabisa Tanzania ina uwezekano wa kufanikiwa, lakini kutoka kwenye hii issue ambayo imetokea juzi kwenye ishu nzima ya Chani, akitaja ishu nzima ya Simba na Yanga kwamba ni wahusika wakubwa kabisa kwenye kufelishana, kwa kuwa huku kumejaa wachezaji ambao ni pendwa na ni wa kigeni ambao timu pia zimekuwa zina uhitaji nao.
Watu kwanza wanatakiwa waelewe kitu kimoja. Unaposema unakwenda kwenye mashindano, tunajua kabisa kwamba tunakwenda kwenye mashindano na wenzetu wote wanakuja kwenye mashindano. Sidhani kama mtu ambaye amequalify pia kwenye CHAN alikuwa ati amekuja kwa kubahatisha alafu eti akakufunga au ukamfunga eti umemfunga timu kibonde kama ambavyo Kenya walikuwa wanasema, na baadaye wakaja kufungwa na timu ambayo imetoka kwenye grupu letu ambalo walijisahau. Kwa hiyo sisi tuliangalia timu yoyote iliyoingia kwenye CHAN ni timu ambayo imekuja kupambana kupata kikombe. Sasa jinsi gani imejiandaa na jinsi gani itashinda au kufungwa, hayo ni masuala mengine, lakini kubwa tuliojifunza kwamba tunahitaji kuwa na maandalizi mengi ya kutosha maana kwa ajili ya nchi, lakini vile vile tunapambana kwa ajili ya kupata matokeo mazuri ambayo kwa Tanzania mimi niseme tumepata matokeo mazuri, japo azima yetu ilikuwa kuingia nusu fainali na baadaye fainali na pengine kuchukua.
Nusu fainali. Ndio umegusa hapo, kuna ukosoaji ulikuwa unatoka kwa majirani, lakini baada ya timu kutoka, ukosoaji mpaka kwa baadhi ya wadau wa soka hapa nyumbani. Kuna comments zinagusa kwamba tulikuwa kwenye kundi jepesi, lakini kuna comments ambazo zinasema kikosi chetu kilikuwa kidogo, kwamba benchi lilikuwa namna watu ambao wanaweza kubadilisha. Naamini ukosoaji utakuwa umeusikia. Wewe ulikuwa sehemu ya benchi, ni kweli kwamba hii timu yetu ilikuwa ni finyu, ilikuwa haitoshi kutoka kwenye eneo zima la nyinyi watu wa mbinu na masuala mazima ya ufundi?
Kama kutoka hatukutoka sisi peke yetu.
Ndio.
Mashindano kulikuwa na timu nyingi. Tuchukulie timu ya Algeria. Algeria ina uwezo mkubwa kifedha na jinsi ambavyo wanaweza kujiandaa katika mashindano. Timu gani ina uwezo mkubwa?
Algeria hawapo kwenye mashindano.
Wako wapi? That's it. That is the way of competition. Unapocheza kwenye mashindano, kufunga au kufungwa Haionyeshi kwamba timu yako mwanzo kajiandaa na wewe umeingiaje akakupatia namna gani. Ndio maana umeweza kuona Algeria wameenda wamefungwa na Sudan.
Yes.
Leo huwezi kuwa compare Sudan na Algeria.
Na Algeria.
Lakini unapokuja kingine, unapozungumzia kwamba tuna kikosi kidogo, nikuulize wewe, mfumo wa nchi yetu ambao tunakwenda kwa ajili ya kutafuta timu ya taifa uko proper? Kwa sababu tumeruhusu wachezaji 12 wa nje ya Tanzania, fine, kwa kuweza kufanya ligi yetu kuwa bora, na kweli tuko bora, lakini kwa maana ya timu ya taifa huwezi kupata ubora kwa sababu wachezaji wanaocheza wengi wanatoka nje, na wanatoka nje kwa sababu wawekezaji wa Simba, Yanga na Azam wanataka kuona timu zao zikifuata mafanikio wao wanayokusudia.
Yeah.
Lakini unapoweza kuwa na wachezaji wazawa wale hawataki, ambao sisi ndio tumewachagua kuwepo kwenye timu.
Yeah.
Kwa kinachotuumiza sisi, wachezaji Yanga wanacheza 9 kwenye ligi, Azamu 9, Simba 9, Tabora sasa hivi 9, timu ya Mwigulu Nchemba ile Singida 9, ukienda sijui Dodoma Jiji kuna wachezaji 4 sijui 5, unakuta wachezaji wageni wako wengi. Kwa maana ya kuipaisha ligi ya nyumbani ni jambo zuri. Tutaki tugurumu watu kwenye chachu za ligi ili tuuze watoto nje.
Yes.
Tunapoita timu ya taifa ndio ile wanaokuja tunawasema kwa siku tatu kama wanavyokuja kina Samatta, then tunakwenda kucheza mashindano.
Tunasema.
Lakini kwa mfumo tunaoenda nao, watu wasio wanazipenda timu zao Simba na Yanga kwa sababu zinafanya vizuri kwa kipindi kile wanachoona kinacheza.
Lakini upande wa timu ya taifa hatuwezi kunufaika kwa kuwa tunapenda zaidi Simba na Yanga. Na idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni inazidi kuwepo huko. Ushindani, yeye anaamini kabisa kwa wazawa huwezi kuwa kwa kiwango hicho kwa kuwa mahitaji ya klabu ni makubwa zaidi. Lakini kupitia hii chani, kile alichoweza kukishuhudia kocha Julio Kiwelo, yeye kwa upande wake kiasi gani tunaweza tukatoboa AFCON 2027. Haya ni mazungumzo ambayo yalifanyika wakati wa Kipenga Xtra mchana hii leo.
Tunaweza tukapata achievement fulani kwa sababu hatukutegemea kama vijana wetu wangeperform kwa kiwango kikubwa ambacho kimetokea na kupata matokeo tuliyopata, iwapo tulikuwa na kikosi si kipana ambavyo wetu wengine walivyokuwa. Nifahamu AFCON ni mashindano makubwa zaidi yanayocombine wachezaji wanaocheza nje ya nchi zao, yani professionals, kama ambavyo sisi tuna kina Samatta, kina Msuva, kina Dismas, lakini wachache hawatoshi kama wenzetu walivyokuwa nao.
Yeah.
Leo ukiangalia timu kama vile ya Algeria, ukiangalia Morocco, ukienda kuangalia timu kama Misri, utakuta ina wachezaji wengi ambao wanacheza nje ya nchi yao, wanarudi sasa kwenye mashindano ya AFCON ambao ni makubwa sana.
Morocco. Senegal.
Zaidi hapo ni kwenda kupambana kwa kiasi kikubwa zaidi kuhakikisha angalau tusiwe tunatoka mapema kama ambavyo imevyozoeleka au kama ambavyo Mwenyezi Mungu ametusaidia na zetu kuweza kufanya vizuri katika CHAN. Lakini kumbuka kwamba sisi tuna wachezaji wachache watakuja kujoin na hao ambao wako hapa ili tuweze kwenda katika mashindano.
Okay.
Lakini tunaamini tutapambana kuhakikisha kwamba tunafikia kama tulivyofikia CHAN. Of course kila Mtanzania mwenye kweli damu ya Kitanzania anatakiwa aipende Tanzania na anatakiwa apende timu ya taifa ya Tanzania. Tatizo ambalo tunalipata sisi nyumbani kwetu, watu hawapendi timu ya taifa yao, wanapenda Simba na Yanga. Watu hawapendi mpira, watu wanapenda Simba na Yanga, na hiyo ndio shida. Angalia wakati ule wa Maximo kulikuwa na watu ambao wakati ule Jakaya ndio rais wa nchi aliweza kuhamasisha yeye na Maximo akafanya hivyo, tuliweza kufanikiwa. Lakini kama huendi kwa hamasa inakuwa shida, tofauti na nchi za wenzetu. Nakumbuka nilivyokuwa Ivory Coast, mimi sikuwa part of the team katika kipindi kile, lakini niliweza kuona yale mashindano yalivyokuwa kule ya AFCON, yaani nchi nzima watu wanakwenda kwenye michezo yote, no matter timu yao inacheza au haichezi, lakini wanajua kabisa kwamba hii AFCON ni mashindano makubwa, watu wana Ulaya, mastaa wanaocheza kwenye nchi tofauti zingine za Afrika, ili mradi waweze kuwaona physical.
Yeah. Yeah, AFCON. Yeah, haichezi. Yeah.
Lakini kwa sisi kwetu mpaka makelele, tiketi bure, nini, mpaka kila Ahmed Ally wapite na malori, sijui kila kama sasa mpira wa hivyo haiwezekani. Lazima Watanzania wabadilike, waipende timu yao, na ndio maana nimekwambia wasije kulalamika timu ya taifa inapofanya vibaya, kwa sababu wao wanazipenda timu zao zikiwa na wachezaji professional wengi.
Okay. Yeah.
Leo hii labda nikuulize wewe swali moja. Hivi leo mwana Yanga gani yuko tayari goalkeeper wao Diarra asicheze, acheze Msheli akakubali?
Hakuna maswali yatakuwa mengi.
Mwanachama gani wa Yanga ambaye yuko asicheze striker Pacome Zouzoua aende akacheze Shean?
Hakuna, maswali yatakuwa mengi kwa kocha mpaka uongozi utaulizwa.
Sasa sio kwamba wachezaji ambao wachezi hawana uwezo, lakini tushatengeneza trend ya kwamba sisi tunataka wachezaji professional ili timu zetu ziwe vizuri, na kweli tunafanikiwa, na ndio maana ligi yetu imekuwa bora. Lakini kwenye swala timu ya taifa hatuwezi kupata ubora kwa sababu mastriker wanacheza wa nje, magolikipa wanacheza wa nje. Utapata wapi striker wa kufunga wakati hawapati?
Utapata wapi striker wa kufunga kama hawa hawapati nafasi hawa wazawa club level?
Na so far national team katika uhalisia inaundwa na Simba, Yanga na Azam. Hilo tunakubaliana Nsajiwa?
Hilo bila shaka.
Eh? Hilo lina utata.
Hilo ni fact.
National team inaundwa na Simba, Yanga na Azam.
Au sio maoni, ni fact.
Eh, hiyo ni fact.